Ya Ufunuo.
Katika nyinyi nani ana hasira kama za mwanaume? Nyosha tu mkono. Nyosha tu, yani ukikaa hivi, yani wewe uogopi mtu. Naambia sogea uone nitakavyo kutandika. Wewe ushawahi kumkunguta mtu? Na ukimkamata mtu afurukute.
Na nina hasira kama za chui.
Unamkaba kabali. Eh?
Hata kupigana na watu saba, nishai kupigana na askari saba.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Askari ukawatandika?
Ndio. Ndio, na kuachania vifungo.
Yaani hao askari walikuwa ni askari wapi?
Askari polisi.
Kwa hiyo saba.
Saba, ndio.
Akaja mmoja ukampa.
Nilikuwa ninawashika, yani huwa sijielewagi, nakuwa na hasira zaidi ya chui yani. Alafu nakuwa na zaidi ya chui, nakuwa najihisi yani kama nina meno ya ziada, alafu nakuwa na nguvu sana.
Zaidi Yaani ukipata zile hasira unachomoza jino hili, unachomoza jino hili, unatoa na zile kucha.
Najikuta tu mikono imekaa hivi.
Na hapo ndio ni kichapo bila kupumzika.
Naweza hata nikapiga hata watu wengi tu. Alafu nakuwa na hasira.
Kwa hiyo, okay, mume wako ushawahi kumtandika? Bang! In the name of Jesus. Kaporabasaka man. Leave her, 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 leave her. Ting! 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 Down, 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 down. Ting! Ting! The name of Jesus. Ting! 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 Fire! Ting! Huh?
Sijawahi kuona vita ya hivi.
Can you see? Unaona? Unaona? Unaona watu waliomkamata? Ni watu wengi wapo hapo. Wote wanashindwa.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa na shuhudia.
Eh?
Nilikuwa nimekaa hapa na shuhudia, naangalia anapokurusha ngumi, lakini kwa nguvu za Mungu zilikuwa hata hazikupati, zilikuwa zinapita pembeni tu.
Unaona? Ni watu wangapi hao? Ni watu wangapi? Hesabia idadi ya watu hao. Can you count? Umeona? Unaona? Yaani hao askari walipigwa kweli. Kwa hiyo hapa mlikuwa mnaye commander in charge wa FFU ya kuzimu. Amekutana na meja.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Liweza.
Baba, tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wote wenye Je,
Je, kuna neno gumu lolote usilo
liwe
liweza? Tazama, wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Hakuna neno
kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo liweza Jehova.
liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Hakuna usilo weza. Usilo liweza. Mungu wetu umetukuka sana, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Nyumbani kwetu hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Amen. Kaeni chini, kaeni chini. Hebu dadake wa huyo njoo. Mama yake mdogo, sijui shangazi wa huyu dada. Dadake wa mjomba mamake wa huyu. Wewe ni nani yake?
Ni mtoto wangu, mtoto wa dada yangu.
Amesema hapa, amesema wewe unasumbuka.
Ndio.
Kati yako wewe na yeye nani anayesumbuka sasa?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa leo kumuona hivi.
Mbona unalia? Sasa assume kwamba wewe ndio unakuwa mke wako. Mpo mmetoka anamelemeta. Alafu anageuka ba. Wewe unahisi anakubusu unapeleka mdomo. Yaani huyo mkimpeleka nje hamtaweza kumaliza. Ni kumwacha hapo hapo. Hapo hapo. Hamuelewi kinachoendelea. Hamuelewi kinachoendelea. Mmoja katika spirits ambazo ziko katika ulimwengu wa roho, wanaofanya huduma wanaelewa hii ni level ya juu sana. Ni level ya juu sana katika ulimwengu wa roho. Usifikiri kwamba hili ni pepo la kawaida. Hili si pepo la kawaida. Kwa sababu hakuna pepo la kawaida kumfanya mtu avue nguo. Ukiona unaombea pepo linavua nguo, maana yake nini? Sio kwamba nataka kumwaibisha mwenye hizo nguo, no. No, sio hivyo. Ni yule kamanda aliyoko ndani anajaribu kusema kwamba wewe tunayeongea naye mimi sio human being, ni creature. Kwa hiyo acha tuje katika level ambayo wewe unayo. Kwa alivyokuwa anajiandaa kuvua nguo, alikuwa anageuza nafsi itoke kwenye ubinadamu ije kwenye chui. Maana maandiko yanasema Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, si mtu, kiumbe. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwenye level ya kwangu kuattack. Sasa ukiona mambo kama haya yanafanyika, elewa kabisa sehemu uliokaa hapa, sehemu uliokaa umekaa juu sana, juu sana. Kuna mapepo mengine, kuna watu umekuja hapa, ulivyokuwa nyumbani kwako ulikuwa unajiona kabisa una mapepo. Yaani kuna kitu ulikuwa unajiona kabisa unacho. Baada ya kuingia hapa kimedisappear ukioni, na maombi yamepita, hakuna pepo lililokutoka. Unasema mbona mimi hakuna pepo lililotoka? Umekuja kwenye level ya juu, hilo pepo lenyewe linaangalia ulipoingia linasema no, no, qualification ya hapo, acha tu nijiondokee nirudi nyumbani. You are free from every barrier in the name of Jesus. Na yoyote ambaye anafanya vita na wewe watakimbia mbele yako wakigongana. Sasa haiwezekani huyu ndo anakuwa mke wako. Saa 8 usiku anakuita njoo. Unahisi umsindikize, unaambia choo kipo hapo. Anakuambia wewe nikisema 1 2 hujaamka utakiona cha mtema kuni. Unahisi anadanganya. 1 2, ile 2 unamalizikia upo juu. Ukirudi chini ni kichapo. Mimi nakwambia asubuhi naandika talaka.